Wewe Mungu siwezi chochote.
Tatu za muhimu za kuelekea kwenye mabadiliko. Hatua tatu za muhimu za kuelekea kwenye mabadiliko. Hatua tatu za muhimu za kuelekea kwenye mabadiliko. Maana mabadiliko hayatokei, bali mabadiliko yanafanywa. Amen. Mabadiliko yanafanywa. Unaamua, unatengeneza, unahusika, unajishughulisha. Na moja ya kanuni katika hizo tatu ambayo naanza nayo sasa hivi, nimeiandika namna hii au nimeita namna hii: ondoa mazoea katika mifumo uliozoea. Kanuni ya kwanza ya kubadilika, lazima uzoee, uondoe mazoea katika mifumo ulioizoea. Bwana asifiwe. Mifumo uliyoizoea maana yake ni namna mambo yalivyotakiwa kuwa au mambo ambavyo umekuwa ukiyafanya kila siku. Na nimejifunza kwamba hata wengi tuliokoka siku nyingi tumeathirika, na kuathirika si ukimwi, lakini kuathirika ni kuwa addicted na mambo ambayo Paulo anasema ninayotamani kuyaacha siyaachi, lakini nisiyotamani kuyaacha, ninayotamani kuyatenda siyatendi. Kuna watu ninawafahamu wameathirika, wengine na simu, hawezi kulala mpaka siku iwe sikioni. Hiyo ni kuathirika tu. Una tofauti na mvuta bangi, isipokuwa wewe umeathirika kiungwana, yani ni mwathirika muungwana. Kuna watu wameathirika na TV, kipindi fulani hawezi, hata kama yuko Bunju na anatakikana awai, hata kama ni bodaboda atapanda akimbie awai kipindi fulani. Kipindi chenyewe hakina maana, yani kipindi tu labda cha mapishi, ni kipindi cha chereko chereko, sijui chereko chereko, kipindi sijui wamama mnaelewaga, mnafuatiaga zile tamthilia, sijui inaitwa tamthilia, sijui tamthilia, zingine zilianza hata kabla hatujazaliwa, yani za zamani tamthilia. Leo hata sijui nimefika sehemu ya elfu ngapi, lakini kuna mtu anafuatilia, yani anajua kipengele baada ya kipengele. Wewe ni mwathirika tu, ila umeathirika kiungwana. Asante kwa amina, nimeiona mahali fulani. Ngoja nijaribu tena nipate wafuasi wa kusema amina. Haleluya kule nyuma. Kwa hiyo mambo fulani yanakuathiri, hutamani kuyaacha, lakini unajikuta tu umekuwa umeathirika na ma Facebook, umeathirika na ma YouTube, yani umekuwa addicted. Umekuwa addicted na vitu fulani. Vijana wengine wanaathirika na mpira. Fahamu mtu mmoja shabiki wa mpira kweli, Man U na Yanga. Yanga hata ingecheza na timu gani, alikuwa anatoka Mbeya, lazima atoke Mbeya aje Dar es Salaam kuja kuangalia mechi ya Yanga na timu yoyote. Hiyo ni kuathirika. Wewe ni mfungwa, ni mtumwa. Kuathirika ni kutumia vitu ambavyo huvitaki, lakini unajikuta tu umefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza mabadiliko, maana yake lazima uwe tayari kuondokana na vitu ambavyo vinakufanya uwe mtumwa. Yanaitwaga mazoea. Hebu gonga mwenzako, mwambie achaga mazoea. Mwangalie na wanyuma na wambele, mwambie achaga mazoea. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio Biblia inaitwaga mapokeo. Mapokeo ni mambo ambayo zamani yalikuwa mazuri, lakini sasa hayafai. Ni mambo yaliyokujia kwako na bahati mbaya uliyapokea hata bila kujiuliza. Kwa nini Wakristo wengi tunafanya vitu bila kujiuliza? Nilisema jana na juzi, mabadiliko huanza wakati unajiuliza maswali sahihi, tena si maswali mepesi, maswali magumu. Amen. Maswali magumu. Kwa nini nasali? Kwa nini natoa? Kwa nini naomba? Kwa nini nafunga? Lakini maisha yangu hayabadiliki. Lazima kuna jambo fulani mahali fulani ambalo halijakaa sahihi. Ukichukulia mambo kijuujuu, ukichukulia mambo kikawaida, utasali, hutabadilika. Utaomba, hutabadilika. Utafunga, hutabadilika.
Lakini unapoanza kujiuliza maswali, huu ni mwaka wa 5, mbona nasoma Biblia sielewi? Mbona ninachelewa kanisani? Mbona ninafanya vitu fulani havibadiliki? Maswali magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nyumba yangu haina amani? Mke wangu huyu ni shahidi. Nilimwambia katika uwezo wangu wa kibinadamu, na Mungu anisaidie, moja ya maagano ninayofanya na wewe ni kusababisha macho yako yasitoke machozi nikiwa hai. Agano zito sana hilo. Haleluya. Na huwa ninamtaniaga, namwambiaga mimi na mke wangu tunatoka ulimwengu tofauti kabisa. Yeye anatoka dunia nyingine na mimi dunia nyingine. Tuna tofauti nyingi. Lakini tukaamua kufanya adjustment ili kutengeneza familia moja. Haleluya. Mwenzangu ni Mbena, mimi ni Mnyakyusa. Hiyo peke yake inatosha kuwa na tofauti nyingi sana. Halo. Yeye ni wa kwanza kuzaliwa, mimi ni wa mwisho kuzaliwa. Hiyo peke yake ni fujo nyingine hiyo. Nasikia hiyo. Mwenzangu amesomea mambo ya udaktari, mimi nimesomea Mathayo mpaka Ufunuo. Hiyo ni issue nyingine tofauti. Haleluya. Kwa hiyo tumekuwa na tofauti nyingi sana. Yeye baba yake alitangulia kufa akaishi na mama yake. Mimi mama yangu alitangulia kufa nikaishi na baba yangu. Unaona issue hiyo? Wao wamezaliwa karibu wote wanawake, sisi tumezaliwa karibu wote wanaume. Na unajua familia inayolelewa na wanaume hakuna kudeka, ni mangumi na mateke hapa na pale. Kwa hiyo tuna tofauti nyingi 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 nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana aliposema tuoane, Mungu akatufanya tufanye adjustment. Niache vya kwangu naye aache vya kwao ili tuumbe vya kwetu. Hey, haleluya. Ukikataa kufanya hivyo hakuna ndoa. Kila siku mtakuwa mnagombana. Kwa hiyo kuna wakati ninaacha awe mshindi ili ndoa iendelee vizuri, na kuna wakati ananiacha niwe mshindi ili ndoa iendelee vizuri. Na mpaka sasa hizi nikwambie, magoli ni 3-3 na hakuna timu inayoongoza. Tuko sawa na Yesu anatukuzwa. Amen. Na ninajifunza kutoka kwa baba yangu. Najua nimekusanya nguvu kwa ajili ya kesho, kwa hiyo tutaongea pole pole. Amina. Nimekusanya nguvu nyingi sana kwa ajili ya kesho. Baba yangu alini challenge sana. Mama yangu aliugua kwa miaka 6 mfululizo na alikuwa amepata ugonjwa wa paralyze, alikuwa na pressure akaparalyze, na alikuwa ni bonge la mama. Nilijaliwa kuwa na mama bonge jeupe nene nzuri. Amen. Sasa baba akawa anamuuguza mama yangu na tukapata neema ya kumchukua mimi mtoto nikawa naishi naye. Baba akaniambia neno hili sitasahau. Akasema, fanya vyote ufanyavyo, lakini kwa habari ya kuuguza mke wangu niachie, maana wakati namuoa wewe haukuwepo. Hiyo ni knockout kubwa sana. Vijana wa leo tu akioa mwaka wa kwanza wa pili, mama akianza kukataa kula samaki, akianza kula mikate ovyo ovyo, anamwambia nenda nyumbani kwenu, kala nenda, baada ya miezi 9 urudi. Hiyo ni tabia mbaya kijana, kama uko hapo uache hiyo tabia. Halo, baba akawa anamhudumia mama. Naomba niongee jinsi alivyokuwa anamhudumia kifupi. Alikuwa hawezi kujisaidia chooni. Mama alikuwa na kilo 100, sikuwa naelekea na 5. Kwa hiyo baba alikuwa anamhudumia mwenyewe, anafua nguo zake, anamwogesha, anampaka mafuta, sio kwa wiki mbili, sio kwa mwaka mmoja, kwa miaka 6. Na bado akimrudi nyumbani kutoka kutembea, anamuita my honey, my darling, Margaret. Yani kuna masomo mengine hutaki kwenda darasani. Nilimwangalia baba nikasema hiyo neema ninahitaji ya kumpenda mke wangu hata katika shida kama hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tu jambo kidogo Atakupa neema ya kuendelea nayo. Naomba wanaume wote waliooa waseme amina. Wamama wote walioolewa vigelegele. Baba, nasikia raha hii madhabahu umeiombea sana. Upako ulioko hapa ni upako wako. Kuna mahali pengine unaenda kuhubiri ni kama unahubiri kwenye dini ambayo hata haina Yesu. Saa nzima unang'ang'ana kupenya. Hapa mbingu imefunguka, yani naona malaika wanapanda na kushuka. Na vitu vingine ninavyoongea hapa natamani hata iwe ni kanda na mimi niipokee, maana hata sijui vinatoka wapi, yani vinakuja tu automatic kwa sababu ya neema iliyoko ndani ya mtumishi wa Bwana huyu. Vigelegele vinauzwa shilingi ngapi? Nivinunue vyote niende navyo nyumbani leo. Haleluya, amina. Kwa hiyo mapokeo ni mambo yaliyokuwa mazuri zamani, sasa umeyashikilia na hauko tayari kuyaacha. Natiwa moyo na mtu wa Mungu mmoja anaitwa Paulo. Mzee wangu Joel, nimeanza kujua Joel. Nawajua jua wazee sasa, kina Budege, kina Joel, kina nani nani, mwaka nani ule Mwambola. Mwambola lazima uweke mwanini kule. Okay, Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 12 na wa 13. Wale mliokoka zaidi ya miezi 6 ni kosa la jinai kuja kanisani bila Biblia. Kifungo bado kinaongezeka zaidi. Miaka yake ni 20 jela bila utetezi wa aina yoyote. Filipi 3:12 hadi 13.
Wafilipi sura 3 mstari wa 12 hadi 13, nasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Amen. Malizia tu hapo. Maneno hayo hayajasemwa na mtoto wa kiroho. Maneno hayo hayajasemwa na mtu anayejifunza huduma. Maneno hayo yanasemwa na jitu lililokomaa kiroho. Paulo mwenyewe anashuhudia, anasema maono niliyopokea sikupewa na mwanadamu, yalikuwa si ya mbingu ya kawaida. Nilienda katika mbingu za tatu nikapewa maono. Paulo hakushuhudiwa na mtu ili aokoke, alikutana na Yesu mwenyewe, alitiwa nguvu na Yesu, alifanya miujiza mingi. Siku moja anahubiri kwenye ibada kama hii, ibada ilikuwa ndefu kweli. Jamaa mmoja amelala kama kule kwenye jukwaa la mafundi mitambo, usingizi ukamshika. Paulo amehubiri toka asubuhi mpaka jioni, non stop, anahubiri, amekomaa. Jamaa usingizi ukamshika akaanguka. Alipoanguka akafa. Watu wakasema, no, afadhali amekufa tukazike, mahubiri yamekuwa marefu. Paulo akasema, tulieni, lazima mahubiri yaendelee. Akaenda akaomba juu yake, jamaa akainuka, injili ikaendelea mpaka asubuhi. Mimi nashangaa Wakristo wa kizazi cha leo, sijui nani ameturoga kukaa kanisani, kutulia hivi, kusikiliza neno, sijui nani ameturoga. Hebu muulize mwenzako, umerogwa na nani wewe? Yaani leo nikiamua nihubiri masaa mawili hapa, ndio utakuta watu wanaanza kwenda uwani, wengine ndio sijui nini. Yaani wakati wa neno ndio uwani kunakuita. Hiyo ni roho mbaya sana. Lazima turudi kule kule tulipotokea. Maisha yetu yanahitaji neno la Mungu. Haleluya! Mtu hataishi kwa chipsi mayai peke yake, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Maana kila neno limebeba uwezo wa kutatua matatizo fulani. Amen. Ndio maana maandiko yanasema nao watamjua Mungu. Kitabu cha Danieli inasema wamjuao Mungu watakuwa hodari, watafanya mambo makubwa. Those who know their God, they shall be strong, they shall be Kwa sababu wanamjua Bwana. Huwezi kumjua Bwana bila kulijua neno lake. Haleluya! Leo ngoja niwape changamoto kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kwa bishop, nimeona na mimi ngoja nikwambie, ukiwa umeokoka, duka lako la madawa, mtu wa Mungu, ni mambo ya Mungu, vitabu vizuri vinavyoongea mambo ya Mungu. Sikuelewi umeokoka, Biblia hauna, hata kitabu chochote cha maombi hauna, hata hicho kilichotoa bure kwa kuwa sasa umeokoka hauna. Yaani naishi kigangwe tu, wewe umekaa na magazeti ya Uwazi, Nipashe na Ijumaa. Hiyo ndio store ya vitabu vyako. Tabia hiyo ni mbaya, na ninaongea na yule, sio wewe, huyu rafiki yako. Haleluya! Mimi nasoma kweli, ili maana yake upako unaupata kwa kuomba, maarifa unayapata kwa kuyatafuta. Maandiko yanasema uza vyote ulivyo navyo, nunua maarifa. Maarifa ni gharama, maana watu hawaangamii kwa kukosa maombi, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na Yesu akasema utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Na mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Haleluya! Kwa hiyo ninasoma kweli. Kila anayekuja nyumbani kwangu na mama anaelewa, nawaambiaga hivi, in case nimeondoka na imetokea kuna shoti ya nyumba imeungua, acheni kitu chochote, bebeni vitabu vyangu. Hii ndo hazina yangu. Bebeni vitabu vyangu, okoeni vitabu. Acheni ma TV, makochi, magodoro, hayo yatakuja tu, maana ukiwa na ufunguo huhitaji kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ninasoma sana. Amen. Ninanunua vitabu kwa gharama nyingi sana. Nina Biblia nyingi sana. Nikisoma ninasoma Biblia zinajaa mezani. Nasoma hii, nasoma na hii, nasoma na ile, nasoma na ile. Amen. Nina notebook ambazo tangu kipindi cha zamani Bishop, nikiwa nimeokoka hivi ninazo. Kuna wakati naamua kusoma tu notebook za zamani. Aliyenijaza Roho Mtakatifu ni Bishop, ni Mchungaji Manara GB, ndiye aliyeniombea nikajazwa Roho Mtakatifu. Pastor Mwasota akaniongoza sala toba, George Manari akanijaza Roho Mtakatifu. Notes zake mpaka leo ninazo za miaka ya 90 na ngapi kule, na huwa nazisoma nazipitia. Maana kama unavyohitaji kula mwilini, unahitaji kula rohoni. Kuna watu wamenenepa mwili lakini rohoni wamekonda. Tabia mbaya hiyo. Kama vile roho yako inavyostahili kula na mwili wako unastahili kula. Nikutie moyo, kizazi cha leo kimechanganyikiwa. Kanisa limechanganyikiwa. Pastor anakuja na mafunuo tu, amekurupuka na mafunuo kwa sababu watu hawamtafuti Bwana. Anasema leo watu wote watakunywa mikojo yangu, maana Bwana amesema mikojo yangu ina uponyaji, na watu wanakaa wanakinga. Huo ni kuchanganyikiwa wewe. Hatuwezi kuwa na kanisa la namna hiyo. Amen. Lazima tuwe na kanisa lililojaa neema na limejaa neno la Bwana, watu wanaojifunza neno la Bwana. Kule juu semeni amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina vitabu vimejaa kabati chumbani, nina vitabu vimejaa kwenye ofisi yangu, nina vitabu vimejaa vyenye soft copies, vitabu zaidi ya 4,000 na huwa ninasoma. Nina CD za wahubiri, nina DVD za wahubiri, nina store ya kutosha, nina Biblia za kutosha. Kwa hiyo nikisimama kuhubiri, pamoja na neema ya Bwana iliyopo, lakini kuna bidii ninafanya. Paulo anasema vile ninavyoiona si neema tu, na bidii iliyo nayo. Tunahitaji bidii katika kumpenda Bwana. Ninawapenda wanipendao, lakini wanitafutao kwa bidii watanifanya nini? Sema kama uko hai, watafanya nini? Wewe sijakusikia bado, watafanya nini?
Anasema sijizanii kwamba nimefika, bali nafanya jambo moja, ninasahau yaliyopita, ninachuchumilia yaliyo mbele, ili nipate mbele ya thawabu. Maana yake Paulo anachokisema, hata kama nilichofanya ni kizuri, bado haitoshi, ninahitaji kwenda kilicho bora. Hata kama nimefanya kazi kubwa, bado haitoshi, ninahitaji kuendelea zaidi. Ninahitaji kumjua yeye na uwezo wa nguvu zake siku hadi siku. Maana yake sijaridhika. Maandiko fulani yanatupiaga, yanatufanya tuwe vichaa wa kulokole, yanasema hivi, kuridhika na utakatifu inafaa sana. Swali nikuulize, umeridhika na nini? Umeridhika na nini? Halo, waimbaji, umeridhika na nini? Ndugu zangu, tumeridhika na nini? Paulo anasema sijafika bado, nina target, kuna mahali ninataka kwenda, kuna viwango nataka kufikia, kuna upako nataka nishike, kuna mafunuo nataka niyakamate, ili nisizuiliwe. Ninayasahau yaliyopita, ninachuchumilia yaliyo mbele. Maana yake, sikiliza, ulimwengu sio wa wasomi, ulimwengu ni wa watu wanaosoma. Haleluya! Watu wanaosoma maana yake wanaendelea kujifunza. Ukikaa kanisani ukisema, nakumbuka ndugu mmoja hivi sitamtaja, maana yake ni ndugu yako pengine, alijaa kiburi cha uzima. Ukihubiri, nilikuwa nahubiri, kimaliza ibada anakuja na kushika mkono, anasema leo umehubiri, lakini haya mambo mimi nimeyajua zamani. Hayo uliohubiri leo mimi hayo niliyajua kama miaka 6 iliyopita hivi, lakini umejitahidi. Kiburi cha uzima. Ukifika hapo ujue umechoka mbaya. Amen. Kikombe chako lazima kiwe tayari kupokea. Mungu hazoeleki, ana mambo mapya kila itwapo leo. Haleluya! Uliyoyajua jana bado Mungu hajamalizana na wewe. Ukiokoka, endelea kujifunza, maana ulimwengu ni wanaojifunza, sio waliojifunza. Unaweza ukajifunza. Nyosha mkono, sema nakuelewa askofu. Mwambie mwenzako, mbona umelala usingizi kwa nini? Haleluya! Kwa hiyo lazima ufike mahali ukatae kitu kinaitwa mazoea. Amen. Uchoke mifumo fulani. Naongea bado kanuni ya kwanza, mifumo fulani ya maisha. Jana nimeongea hivi, lolote ulifanyalo bila mabadiliko, matokeo yake huwa ni yale yale. Kweli au si kweli? Hata ungeomba mpaka upasuke, matokeo yatakuwa ni yale yale. Ukitaka kubadilisha matokeo, badilisha mfumo, badilisha njia unazotumia. Ukifanya biashara ile ile, faida yake itakuwa ni ile ile. Ukitaka faida tofauti, badilisha aina ya biashara au badilisha aina ya mtaji, matokeo utayaona ni ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu yangu Joel, nisomee Mwanzo 27:40. Hilo andiko litakutoa knockout jioni leo. Kama lilivyonisaidia litakusaidia na wewe. Mwanzo 27 mstari wa 40.
Kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wa 40, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma kabisa.
Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yake.
Ndiyo.
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule baraka babaye aliyombarikia.
Sawa, tosha.
Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, Akapeleka mtu kumwita Yakobo.
Tosha. Haleluya. Historia hiyo tunaielewa vizuri. Hata nyinyi ambao mmeokoka juzi mtaanza kuielewa vizuri. Sina haja ya kuieleza kwa undani. Yakobo na Esau, mtu na mdogo wake. Esau ameuza uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula. Biblia inasema baada ya Isaka kumbariki Yakobo, Esau akaja mbele ya baba yake akamwambia maneno haya, akasema, baba, je, baraka zimeisha? Hamna baraka iliyobakia na mimi unibariki? Baba akasema, mwanangu, sikiliza, tayari nimeachia baraka kwa mdogo wako. Baraka haziwezi kurudi nyuma, lakini, hebu sema lakini. Mstari wa 40 ndio unasema hivi, lakini kwa upanga wako mwenyewe utaishi, nawe utamtumikia ndugu yako, na itakuwa utakapoponyoka. I don't like that one. Takwambia neno lingine lilo zuri zaidi. Utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Ukisoma katika Biblia King James Version, New International, New King James Version inasema hivi, by your sword you shall live, and it shall come to pass when you become restless. Amen. You shall break his yoke from your neck. When you become restless. Kiswahili inasema utakapoponyoka, yani ni kama samaki umeponyoka. Kizungu inasema when you become restless. Restless ni mtu asiye na utulivu, ni mtu aliyechoka, ni mtu ambaye hakubali chochote, amefika mahali mwisho. Waswahili wanasema unaweza ukamkimbiza mbwa mpaka kwenye usawa wa geiti lake, lakini akishafika kwenye geiti lake, hata kama ni mbwa koko, lazima aanze kukimbiza na wewe, maana hana alternative, hana njia, lazima akukimbize na wewe. Huyo mbwa anakuwa restless, kwamba umenikimbiza, imetosha, imetosha. Ndio maandiko ya Isaka anayomwambia Esau, ukifika mahali ukichoka na huo mfumo wa maisha, utalivunja kongwa lake, utaivunja nira yake kwenye shingo yako. You shall break his yoke from your shoulder, from your neck, when you become restless. Shida ni kwamba hatujakaa restless, tunafurahia. Halo, una maisha magumu lakini bado unafurahia, unayatungia na pambio. We maisha, ninajua one day yes, haleluya. Yaani na kapambio, maisha ni magumu lakini unafurahia. Ukifika mahali pa kuchoka, Kizungu anasema to the point of no return, kama vile mwanamke anayetaka kuzaa, akifika mahali mtoto anataka kuzaliwa, hakubali mayai, hakubali samaki, hakubali mziki wowote, anataka push mtoto atoke. Haoni aibu, haoni mazingira, hata ndani ya daladala yuko tayari kuzaa, maana wakati wa kuzaa umefika. Hauhitaji ustaarabu, unahitaji vitendo. Sikia maneno haya, haleluya. Ukifika mahali umechoka na maisha fulani. Nakumbuka jamaa mmoja alinitania, lakini akanisaidia. Zamani nilikuwa natembea kwa spidi sana, tukiongozana na mimi ujipange. Nilikuwa natembea kama gari la Kiswahili lile la zamani, kwa naenda mbio kweli. Huo ndio ulikuwa mwendo wangu wa kawaida. Yaani tu hata kama sina haraka nimeshajikoki tu nikutembea haraka namna. Siku moja jamaa mmoja akanishika mkono, mhubiri mmoja akanishika akasema, "Pastor, naona huna mpango wa kununua gari." Nikamwambia kwa nini? Akasema hii spidi sio watu wanaotaka kununua gari. Ilikuwa ni kali kweli. Kutoka siku hiyo nikaanza kubehave, nikaanza kutembea kama mtu ambaye kesho gari itakuja, angalau natembea unadunda dunda kidogo.
Gongea gongea jero kila baada ya ibada, pasta nigongee, rafiki nigongee. Yaani ukichoka hayo maisha. Jamaa mmoja alinifurahisha, alisema nitapotea kanisani hata kama ni miezi mitatu, niende huko Yesu anakopatikana, kama ni mlimani, kama ni wapi, kama ni kuomba nitaomba, kama ni kazi hata kufyatua matofali nitafanya, ili maisha ya kuombaomba yafike mwisho. Huyu ni mtu aliyechoka na mfumo fulani wa maisha. Uliza mwenzako, bado lini hujachoka? Utachoka lini? Haleluya! Bartimayo akafika mahali akachoka na kuwa kipofu, maana kila siku amekaa anasikia tu watu wamepita, anasikia vitu vimetendeka. Siku moja akachoka kweli, akasikia Yesu anapita. Maandiko yanasema Bartimayo akajipanga, akajiandaa, akasema leo atoki mtu hapa. Kama ni Yesu anapita, leo ni siku ya ukombozi wako. Kama ninavyokuandaa kesho, kama kuna aina fulani ya maisha yanakuchosha, kesho weka chakula pembeni, kesho njoo mapema, maana yake kuna vitu vitatendeka katika maisha yako. Piga kelele, sema amina. Bartimayo akasikia Yesu anapita. Maandiko yanasema aliposikia ndio huyu, akajipanga, akaingiza gia namba 4, akasema leo no retreat no surrender, lazima kieleweke. Akavuta pumzi mwanaume aliyechoka. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wale watu ambao wenyewe wameridhika na maisha wakamwambia, nyamaza, unampigia kelele mwalimu. Na mbona Bartimayo anasema nyinyi mnaona, mimi sioni, acheni nipige kelele. Biblia inasema kadri walivyomnyamazisha ndivyo alivyopiga kelele sana, Yesu! Maana ukitaka kufaulu, acha tabia ya ungwana. Naomba niseme hivi bila samahani, waungwana wengi wataenda jehanamu hata kama wanasali kanisani. Kweli kabisa. Ukisema tuimbe, yani naimba kistaarabu, haleluya, haleluya. Wewe lazima uende jehanamu wewe. Halo, wakisema tuombe, sikiaga mchungaji anasema tuombe, mtu anakuja, Baba, katika jina la Yesu, Baba, nakushukuru Baba, wewe ni mzuri Baba, asante kwa sababu umemshinda shetani. Shetani na kuweka kwenye frying na kukaanga kama chapati na kushusha chini. Haleluya. Lakini Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Haleluya! Piga kelele, sema amina. Hata kama unielewi, maadamu niko mbele za Bwana naelewa. Hata kama wewe ni mkwe wangu ni sawa, lakini yuko mmoja anayestahili kuheshimiwa. Hata kama nina cheo kazini, hapa ni mtoto wa mfalme. Hata nikupiga magoti nitapiga, tasema Yesu ni Bwana, maana aliyotenda hakuna bosi awezaye kunitendea. Badilika wewe. Haleluya! Unaharibu sura dada, unasahau habari za makeup na hizo kitu. Nilikufurahia dada, ulicheza kama hakuna mtu anayekuona. Waungwana hawawezi, wanaenda wako hesabu 1 2 1.
2. Hallelujah. 1, 2. Lakini
Tangu siku za Yohana Mbatizaji, nikiwa mbele za Bwana na behave kivyangu vyangu, hata kama nitalia mpaka makamasi yatoke, hayaniondoi kuwa mume wa neema, bado ni mume wake. Hata kama nitaanguka chini, hayanifanyi kuwa nisiwe askofu. Cheo changu ni kile kile, lakini niko mbele ya mfalme, yeye anayestahili kuabudiwa, yeye anayestahili kutukuzwa. Wanaume wote waseme amina.
Hebu nione kama mmenielewa. Nataka tupige kelele. Panua mdomo hata kama pua zitapanuka kama tarumbeta, kuonyesha kwamba uko serious.
Are you ready? 1, 2, 3, haleluya! Hiyo ni nzuri, bado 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 bado. Haleluya! Yeah! Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wanaweza wakamshangilia mtu mmoja anaitwa the special one, yani Jose Mourinho, alipoipa Chelsea ushindi, wakachukua konyagi wakamiminia na kumwagia,